Bana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imemaliza mchezo wake na kupata ushindi mzuri dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, na mchezo wa leo ulipigiwa kelele kweli kweli na meneja wa habari wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba ya kwamba ndio anakwenda kuagana, lakini kwa sisi tulioelewa kwamba wanakwenda kuagana kwa sababu leo ndo mchezo wa mwisho wao kucheza kwenye dimba lao la nyumbani la KMC. Unanipata vizuri eh? Lakini ndio hivyo tena. Amekwenda kuagana na kupata ushindi ambao utawapeleka moja kwa moja kwenda kutafuta ushindi mwingine dhidi ya Yanga ili kuweza kubeba taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara ambalo amelipoteza kwa muda sasa. Steven Mapunda, uko vizuri kaka?
Ah, mi niko vizuri, niko sawa bin sawia.
Ndio. Na tunakutana tena kwenye Kisofa Soka.
Kisofa soka bwana, hiki kimekuwa na update hatari sana za kimichezo.
Bana, tunapokutana kwenye kisoka sofa kama hiki huwa tunapiga ganondo kweli kweli.
Kabisa kabisa,
Na leo tutawatazama Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kupata matokeo lakini kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao kombe litakuwa uwanjani.
ndio ndio.
Mimi napenda kusema kama fainali hii, unanipata vizuri?
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa kabla tujatazama itakuwa ni fainali ya aina gani na nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye huo mchezo, nafikiri pia kuna taarifa njema bwana, unanipata vizuri eh?
Ndio ndio ndio, nakupata vizuri mno.
Hii taarifa njema bwana inatoka Jema House of Beauty.
Mm. Mm. Beauty, ndio.
Bwana, hawa ni mabingwa kweli kweli.
Mm.
Jema House of Beauty ni mabingwa kutengeneza muonekano kwa wale wadada ambao wanahitaji kupendeza, wanataka kung'aa siku moja moja, sio kila siku unaonekana wewe wa zamani.
Ndio ndio, kabisa kabisa, ndio, kabisa kabisa.
Lazima pia ujiupdate, unanipata vizuri eh? Ni lazima ufanye revenge ili uonekane wa kisasa.
Mm.
Sasa wanapatikana Kimara Stopover.
Ndio.
Ukifika pale Kimara Stopover kuna mataa.
Mm.
Sasa pale kwenye mataa, kama ukiwa unatokea maeneo ya Ubungo unakwenda Mbezi, ni mkono wako wa kushoto unaingia hivi, kuna roundabout kingine pale.
Mm. Ndio ndio. Wa kushoto kabisa kabisa. Yeah, kuna serikali ya mtaa pale papo hapo.
Ukifika maeneo yale kwenye serikali ya mtaa, uliza serikali ya mtaa iko wapi.
Eh,
Ukifika pale uliza na waulizia Jema House of Beauty, unaonyeshwa ni hawa hapa, yaani wanapakana na ofisi za serikali ya mtaa.
kabisa kabisa, ndio ya mtaa kabisa.
Kwa hiyo nenda pale ili uweze kubadili muonekano wako na ung'are zaidi.
Mm. Ndio kabisa kabisa kabisa.
Unanipata vizuri eh? Bana, tutazame sasa hiki ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90 kati ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm.
Nini hasa ambacho tumekiona, lakini kubwa zaidi kuelekea tarehe 25.
Ndio. Mm. Kitu ambacho kimetokea leo ni tuliexpect na tulizungumza hili kabla ya mechi tulipokuwa tumekaa katika pre-meeting ya kuelekea kuchambua mchezo huu, tulisema kabisa kwamba kwa Simba kwa seriousness ambayo ameionyesha kuelekea ungo ya mwisho ya NBC, walikuwa wanastahili kupata hiki ambacho wameweza kukipata.
Okay. Ndio, ndio. Yes.
Na hata ukiangalia approach yao unaiona kabisa kwamba ukweli walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kupata ushindi hususan mechi za mwishoni.
Okay.
Na hata leo kwenye ushindi huu ambao wameweza kuupata, wako nyuma kwa alama moja dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambao wao ni kinara wa ligi.
Okay. Yeah.
Hii ni moja kwa moja unakuja kuiona kabisa kwamba ni kwa namna gani kwamba atakayeteleza yoyote basi mimi nakwenda kupata matokeo dhidi yake.
Very sure.
Na ukiangalia upande wa Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo imefungwa mara moja mpaka sasa, haijafungwa mara nyingi.
Ndio.
Yani mbali ya kwamba wao wapo kwenye msimamo wa pili, lakini wao wameruhusu kufungwa mara moja, na aliyemfunga ni yule ambaye anawania naye ubingwa.
Yes.
Baada ya hapo yeye hajapoteza, lakini upande wa ambaye ni kinara wa msimamo ameruhusu kufungwa mara mbili.
Amefungwa mara mbili, ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa jinsi gani pia msimu huu kwamba walikuwa na msimu mzuri, na ndio hapo ukirejea kauli ya Ahmed Ally kwamba aliposema kwamba njooni tuagane, kwa maana msimu huu ulikuwa msimu mzuri sana kwetu. It means kwamba wakifananisha misimu mitatu ambao wamekosa ubingwa na ukiangalia na msimu huu wa nne ambao wanaelekea kwenye kuwania ubingwa, msimu huu wamekuwa na msimu bora kuliko misimu mingine nyuma.
Yes. Yes. Kwamba matumaini yanaonekana yapo ya kutosha kuelekea msimu ujao.
Yes, kwamba wameweza kushindania ubingwa mpaka mechi ya mwisho.
Very sure.
Ukiangalia katika misimu mingine unakuta zimebaki mechi tatu, mechi mbili tayari bingwa ashajulikana.
Okay.
Lakini this time kwamba wanakwenda mechi ya mwisho still bado wana matumaini ya kuweza kushindania ubingwa. Na mpira siku zote sisi ambao tumesoma probability bwana, Hii ni uwiano wa uwezekano kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa.
Ubingwa, okay. Yes. Yeah. Kufungwa na kudraw.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye probability ya kimpira inakuwa ni 1 ya 3, yani 1/3, ambao hiyo ni maana kwamba ile moja ya tatu inasimamia moja, mchezo ni huu mmoja, lakini matokeo ni matatu.
Yes. Moja. Ni matatu.
Kwa hiyo kama kuna 1 ya 3, na maana Simba nao wanaweza kutembea na hiyo probability kwamba kama ikiwa kuna kushinda, kufungwa na kudraw, basi sisi tunaweza tukapata option mojawapo ambayo kwetu kawa na faida zaidi, ingawa option yenye faida kwetu sisi ni kushinda peke yake.
Na kudraw. Yes.
Kwa hiyo bado wapo katika hali ya kuweza kupambana, na Simba sio wageni kufanya maajabu ya namna hiyo.
Sawa.
Kuna maeneo ambao waliweza kupita nyakati ngumu sana na wakaweza kushinda. Ukiangalia kimataifa, kuna nyakati ambazo walitakiwa kumfunga Red Devil wa kule Zambia ili waweze kufuzu kwenda hatua inayofuata, lakini pia kuna level walifikia ya kuweza wamfunge AS Vita ili waweze kufuzu.
Yes. Ndio.
Yani walikuwa hawana option nyingine, no draw no sare, yani lazima ushinde uweze kwenda level nyingine.
Yeah.
Na waliweza kufanya hivyo. Lakini pia ukiangalia hata Al Ahli Tripoli pia walipokuwa wanatoka hatua ya stage ya pili kwenda kwenye group stage, waliweza kufunga ili waweze kwenda.
Yes.
Ina maana kwamba sare ya magoli ilikuwa ina wagharimu zaidi. Kwa hiyo tumewaona nyakati za hivi karibuni, nyakati za nyuma wameweza kupita katika nyakati ngumu na kuweza kutangaza ubingwa.
Yeah. Okay.
Ila sina kumbukumbu sawia sana. Mtu atatujuza katika comment kwamba kama iliwahi kutokea Simba akaweza kufanya maajabu kwamba iliwahi kufikia kipindi ambacho anakwenda kuamua mechi ya ubingwa na Yanga, alafu akapata matokeo mbele ya Yanga ili aweze kuwa bingwa.
Ndio.
Hiyo wakongwe wazee wetu wa miaka 70 watatuambia hilo kama iliwahi kutokea, lakini katika nyakati ambazo mimi nimekuwa na akili timamu za kufuatilia mpira, hicho sijawahi kuona.
Yes. Unamaanisha kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, maana mashindano mengine walicheza fainali huko.
Ligi Kuu Tanzania Bara, yes, yeah, kwenye ligi kuu, yes, ya ligi kuu, yes, yes, yeah.
Unamaanisha kwenye ligi kuu, yani mechi ya maamuzi ya ligi, alafu Simba anamfunga Yanga na Simba anakuwa bingwa. Okay.
Ingawa kwenye historia mimi nakumbuka iliwahi kutokea mechi ya maamuzi, Yanga inatakiwa afungwe na Simba ili Simba asishuke daraja, hiyo iliwahi kutokea, lakini
Yes. Yanga alishawahi kumbeba Simba kwa maana hiyo, ili Simba asitelemke daraja.
yes, lakini katika eneo la kwamba Yanga akifungwa Simba anachukua ubingwa sijawahi kuipata hiyo.
Okay.
Na upande wa Dar es Salaam Young Africa obviously imewahi kutokea kwa sababu Yanga ndiyo bingwa mara nyingi wa michuano hii ya ligi kuu bara, na hiyo ishawahi kutokea akimfunga mtani yeye anakuwa bingwa, hiyo ishawahi kutokea.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo sijawahi kuipata ya upande wa Simba. Kwa kama kutakuwa na hilo basi nafikiri kwenye comment hapo watakwenda kutujuza.
Ndio.
Lakini all in all mechi ya tarehe 25 na kwenda kuiona ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo itakuwa ya kimbinu zaidi, ni mechi ambayo ya kufa kupona kwa pande zote mbili.
Yes.
Sioni urahisi kwa upande wowote, sioni urahisi kwa Yanga, sioni urahisi kwa Simba Sports Club, kwa sababu pia hata ukiangalia leo hii Fadlu the way kikosi chake alivyokuwa amekigenerate, unaona kabisa kwamba anatunza energy kwa ajili ya tarehe 25.
Kwa Simba. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo mechi ya tarehe 25 itakuwa ni mechi ya sherehe kwa pande zote mbili, ambaye atakuwa ameingia vizuri zaidi kiwanjani atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuchukua kombe.
Okay. Bana, mambo hayo ndiyo hivyo yalivyo. Mimi naitwa Cisco, lakini jukumu langu mama ni kukukumbusha wewe ya kwamba mimi ni MC pia. Je, una sherehe yako unataka inoge kweli kweli, tukufungie music system nzuri? Lakini je, unahitaji gari kwa ajili ya maharusi wako ama kwa ajili ya wahusika kwenye sherehe? Na vipi unaitaka video nzuri pamoja na picha nzuri ili jambo lako libaki kwenye kumbukumbu bora? Basi nione MC Cisco kwa namba yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Lakini je, unahitaji kutangaza biashara yako ili kuwe na kuwafikia watu zaidi na watu waweze kuipenda kama wanavyopenda vipindi vya vinavyozalishwa na Cisco? Basi ni rahisi sana. Ona makampuni mengi sasa hivi tunatangaza nayo ni kwa sababu ya wingi ambao watu tuko nao. Sasa wewe ambaye na wewe biashara yako ndogo unataka kuipandisha viwango, basi wafuate wenzio ambao wanaona kila siku wanatangaza biashara zao kupitia sisi, ili na wewe uweze kuitangaza biashara yako na iweze kuwafikia watu wengi kupitia nambari ya simu hiyo hiyo. Ukinipigia nitapokea na tutapeana maelekezo mazuri, na nikuahidi tu tajiri yangu, hatuwezi kushindwana tajiri, labda wewe mwenyewe uamue kushindwa. Hii tunasema haina kipengere tajiri, kipengere labda uje nacho wewe.
Uje nacho wewe.
Umepata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Bana, mimi sina la ziada Steven Mapunda.
Ah, Alongile Kajiona kabisa.
Kajiona yeye. Yani unasema utaona kaja kuiona yeye. Ndugu yangu Mulungu kutoka pale Kibaha mkoa wa Pwani anaelewa vizuri hii misemo ya kutoka pale nyumbani.
Ndio, ndio. Ah, kabisa kabisa.
Japokuwa huu umekaa kikutukutu zaidi. Alongile kajiona yeye.
Eh.
Bana sawa, Mulungu asalimie huko pia. Nimekupata vizuri na tunakuona vizuri bwana Mulungu. Cha msingi wasalimie Kibaha Pwani, waambie tunawapenda, waendelee kutufuatilia pia.
Mm, mm,
Wewe umekuwa balozi mwema kweli kweli na balozi mkubwa wa vipindi vyetu kutokea hapo Kibaha mkoa wa Pwani.
kabisa. Mm.
Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.